Mtazamaji wa Global TV, imepita mwezi sasa kuanzia sakata la Nabii namba 7 lianze kufahamika hasa kwa mara ya kwanza, ikiwa ni siku kama 4 baada ya kugundulika kwa ugonjwa huu wa coronavirus kule nchini China. Nabii namba 7 akasema kwamba yeye ana dawa hiyo ya kutibu, lakini baada ya kutangaza vile siku ya kwanza kama sio ya pili akamatwa na jeshi la polisi. Baada ya kukamatwa na jeshi la polisi, pia Global TV tulipata nafasi ya kuja kuzungumza naye hapa kilichotokea ni nini kule. Akasema kwamba shida ni yale maono yake na akatakiwa apeleke dawa TFDA ili wazipitie na Wizara ya Afya waone je, dawa hiyo inafaa. Sasa bahati ambayo sio iliyotarajiwa, ugonjwa huu umeshaingia nchini Tanzania na tupo Arusha hapa, na mgonjwa wa kwanza pia amegundulika Arusha, ambaye yupo katika hospitali ya Mount Meru. Nabii namba 7 alitaka kwenda China, sasa ugonjwa umemfuata hapa mkoani Arusha. Je, bado ana nia ya kuendelea kuwasaidia wagonjwa hao wa corona? Na umbali wake na mimi pia umetenganishwa na ushauri ambao pia tumepewa na wataalamu wa afya kwamba lazima tuweke umbali huo, lakini pia anaonyesha kuchukua tahadhari. Hapa kuna maji ya kunawa mikono ambayo yana dawa. Nataka tufahamu pia hilo. Kikubwa tunataka tufahamu, Nabii namba 7, maono yako yaliishia China tu, yakija Tanzania hayafanyi kazi au nini? Kwa sababu baada ya ugonjwa huu kufika nchini Tanzania haujaongea chochote. Yes.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watazamaji wote wa Global, ni kweli kama mtangazaji anavyosema kwamba ilitokea nikiwa kwenye maombi tarehe ile ya 11, nikawa naomba kwa habari ya nchi, kwa habari ya magonjwa, wagonjwa, kuwaombea wagonjwa, lakini pia kwa habari ya ugonjwa huu wa corona. Nilipokuwa naomba nikapata ufunuo, maono, sauti ya Mungu ikasema na mimi. Nilikuwa naombea wa madaktari, wanasayansi waweze kutumiwa na Mungu kama tu kwa magonjwa mengine ambavyo wanatumiwa kufumbua madawa mbalimbali ya kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nikawa naambia Mungu, kulikoni, mbona hii inakuwa ni shida zaidi, inashindikanaje kwa dunia nzima kupatikana kwa dawa? Ndio nikapataga yale maono ambayo yalileta sintofahamu, ikawa ni nikaja nikawa nimefuatiliwa sana na kuchunguzwa, na nafikiri uchunguzi bado pia unaendelea kuhusu lile, kwa sababu ya yale maono niliyosema kuna dawa ya kuponya corona ambayo nimepata kwa njia ya maono. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli na serikali yetu jinsi ambavyo ilifanya na wanaendelea kufanya. Walikuja wakanifuatilia na wakaja wakachukua hiyo sample ya ule udongo wa ajabu, kwa sababu jina nimeipa udongo wa ajabu. Na udongo wa ajabu nimeipa kwa sababu ya mafunuo, ufunuo. Walisema wataenda kupeleka maabara, na mimi kwa kweli nilisema hata wasingepeleka maabara kwa sababu ni mambo ya maono, na maono Mungu anaweza kutumia chochote ambacho kiko na namna yoyote kuponya bila kudhuru. Lakini kwa sababu ndio wenye mamlaka wakuweza kwenda kufanya hivyo, na mimi mwenyewe nilisema hivyo kuwa muwazi ili nishirikiane nao waweze kutoa hiyo dawa kwa wagonjwa, au mimi na mimi kunipa support labda namna gani ambayo naweza kumfikia mgonjwa kumpa, au wao wakampa, mimi ni wakabidhi wakawape, kwa sababu mimi lengo langu na maono ya Mungu, kwa sababu sio lengo langu, ni maono ya Mungu, ni kumponya mtu mwenye ugonjwa au virusi au ile homa. Kwa hiyo sio mimi, lakini Mungu mwenyewe ameleta huo ufunuo kwa ajili ya watu wenye shida hiyo. So nikaona baada ya kusema namna hiyo ikaleta shida, lakini ninachoweza kusema kwa sasa, kwa sababu Global ndio waliokujaga wakati ule pia tu kufuatilia. Nachoweza kusema kwa sasa, kwa kweli, kwa bahati mbaya ambayo hatungetazamia kwamba ugonjwa huo utafika nchini, lakini sasa napata habari ya kwamba ipo tena, ipo mpaka Arusha, na imeanza Arusha ugonjwa huo, mgonjwa amepatikana huko Arusha. Sasa nikawa napata wazo ya kwamba hawa ndugu zangu wa TMDA ambao walichukua ile sample bado hawajarudisha, lakini pia sasa mgonjwa wa corona pia yuko Arusha, yuko Kenya. Kiasi kwamba mimi nilikuwa nasema wapelekewe wa China au mimi niende huko China. Sasa iko hapa nyumbani. Na maono yale ya ule udongo wa ajabu ambao Mungu alinifunulia upo pia hapa Arusha, lakini pia mikono iko kwenye mikono ya TMDA,
TF.
TMDA huko mikononi mwao kwa ajili ya kuona kama sample kama ina madhara kwa mtu atakayetumia. Lakini bado pia ndio mimi nawasubiri, na watu wengine wanaweza wakaniambia mbona sasa imefika, kama mtangazaji alipokuwa anasema mbona imefika Arusha na ulikuwa unataka kwenda China. Ni sawa, lakini kwa sababu mimi niko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wanaohusika na mambo ya tiba, madawa na nini pia wapo, ambao ndio hawa ambao walikuja wakachukua hii sample kwa ajili ya kwenda kuangalia hii sample, wao wakaenda kupima. Hii ni udongo, haina athari yoyote huu udongo. Na sema tu ni kwa sababu ni udongo wa tofauti kabisa, ni udongo wa tofauti kabisa na usi. Kwa hiyo huu udongo ndio wameenda kuangalia kule maabara, na nasubiri, waliniambia tu watanitaarifa kwamba imefikia wapi. Kwa hiyo nimesema tu kwa sababu mnaniuliza ya kwamba imefikia wapi, nikasema niwaambia kwamba upo mikononi mwao na siwezi kufanya chochote mpaka watarudisha wao jibu ya kwamba ni kweli ina athari, au wanaweza wakapeleka kwa mgonjwa wao, au wanaweza pia wakaniambia hata mimi twende tupeleke, akapewa mgonjwa. Na udongo huu ni ule Yesu alipakaga kipofu macho kwenye historia ya Biblia ya Yohana 4:6. Kwa hiyo ndio mimi ni Mungu alinionyesha kwamba ule mgonjwa alishindikana pote, lakini akakaa tu nyumbani kwa sababu amewezwa na hali ile.
Kwa hiyo ule udongo ambao Yesu alipaka kipofu macho ulitokea, yani walikuja kuchukua Tanzania au ilikuwaje? Kwa sababu unasema ulikuwa Arusha.
Ulikuwa pale pale, ndio ile nasema huu udongo huu ni mithili, ni pamoja na ule udongo. Sio ndio maana alisemaga ile dawa inapatikana popote, kwa sababu ni udongo ambao ukitafuta huko mahali iko nchi yoyote. Kwa hiyo nilipokuwa naomba Mungu akanionyesha kwamba huu udongo ndio huo. Ndio maana hata kwenye hii unaona kwamba ni Yohana 6:9:4, Yohana 9:4 ambayo ndio imebeba. Nilipopata ufunuo nikabidi niangalie kwenye Biblia kuthibitisha kwamba kweli. Sasa nikaona kwamba ni kweli.
Huu udongo uliwahi kuponya magonjwa gani kabla ya corona ambao unao?
Ulimponya huyo kipofu.
Yule kwenye kitabu cha Biblia.
Yeah.
Kwa Tanzania haujawahi kutumia kuponya ugonjwa mwingine?
Hapana. Hii ndio ilikuwa inaanza. Kwa sababu nipata ufunuo baada ya corona kuhusu.
Na ulifuatilia majibu yako TMDA ulipopeleka kwa ajili ya
Nilifuatilia, lakini waliniambia watanitaarifu wenyewe watakaporudisha majibu kule kwenye maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo walisema watu wao wenyewe watanitafuta kwamba iko namna hii, kama ina madhara kwa mtu au haina madhara kwa mtu. Ila najua haina madhara kabisa kwa mtu hii. Na hii unajua iko namna hii. Hii kitu wao kusi wagonjwa wako hata huku. Mimi sibishani, lakini wagonjwa wapo Tanzania. Na sio mpaka hata mimi nimpe, kwa sababu mimi sio mganga. No. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimepata maono kama tu watu wanapoombea mafuta au hata maji ya baraka wakapewa mtu akapona. Lakini huu udongo ni tofauti kwa sababu ni udongo ambaye nimefunuliwa kwa ajili ya corona. Yaani kwa ajili ya corona. Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya corona nilipokuwa naomba kwamba Mungu ponya corona.
Kuna mtumishi mwenzako Mashimo, anajiita Nabii Komando. Yeye pia ameshawahi kuwa anasema na dawa hizo, hajawahi kupata mikiki mikiki kama unayopata wewe na serikali. Unahisi kwa nini serikali wewe unaonekana kama hawakuamini zaidi kuliko hata hao wengine?
Sijajua kwa sababu kwanza mimi hata na Nabii Mashimo pia hatufahamiani. Kwa hiyo sasa siwezi kuzungumzia. Mimi najua labda naye anapataga, kwa sababu sasa si nimeona kama kuna wengi tu wanaosema wana uwezo huu, wameomba, wana uwezo huu, wanaweza wakaombea wengi, lakini sijui kwa sababu mimi niko na maono yangu, niko na kanisa langu ni hapa, na mimi sikuwa na namna nyingine labda ya kusema labda kuna kitu natafuta. Mimi nilipokuwa naomba nikapata ufunuo huu, nikasema hebu ngoja niseme ili iweze kufanyiwa kazi, na nimeshukuru kwa sababu wamekuja Wamechukua. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba watafanyia utafiti wao na watarudisha pia majibu. Kwa hiyo mimi ninachoomba niseme, niliona rais alipokuwa kule Dar es Salaam jeshini kule, wanasema
Uganda.
Lugalo, akawa anasisitiza sana watu tuombe, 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 tuombe. Wakanisa waombe, misikiti yaombe, sijui mtu ambaye yuko mahali fulani aombe, kwa sababu corona ni janga kubwa sana la dunia. Na ni kweli, kwa sababu kitu chochote kinachoua ni janga, ni mbaya, ni hatari. Kwa hiyo alipokuwa anasisitiza kwamba ni hatari, tuombe, watu wasali. Sasa mimi nikawa nasema kweli rais mimi alinibariki sana, kwa sababu tunaomba sana. Tunaomba sana kwa ajili ya kitu hiki, kwa sababu inapoingia kama inavyotambaa sasa hivi inakosesha watu amani. Ndio hiyo inasababisha mashule yanafungwa, ndio hiyo inasababisha mikusanyiko na nini vitu, madhara yake sasa mpaka sasa itakuja kama nchi zingine watu wanafungiwa ndani.
Kwa hiyo mtumishi, uko tayari kwenda kutoa hizi huduma kwa wagonjwa moja kwa moja waliopo hapa Tanzania?
Yeah, nipo tayari kwa sababu hii ni maono ya Mungu na siwezi kuikataa. Niko tayari kabisa.
Hauhofii kwamba inaweza isifanye kazi ukadhurika na wewe ukapata hiyo virusi?
Mimi siwezi kupata virusi vya corona.
Lakini hapa tunaona umechukua tahadhari, una maji ya kunawa mikono, lakini hata pale nje kabla muumini hajaingia kanisani tunaona umeweka hii inaashiria nini?
Hii inaashiria, hii natembea nayo hata kwenye gari. Natembea nayo ili ninaposalimiana sinaona kama rais alivyosema. Rais anasema tutumie hiyo, tutumie ile ya kukinga mdomo.
Sasa wewe huwezi ukapata, kwa nini unatumia hii?
Ni kwa sababu ya kuwashawishi watu wapate, kwa sababu watu wengine hawana hichi nilicho nacho mimi. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya wengine. Mimi nina wazazi, nina watu ambao nashirikiana nao sana, na wengine wameshtuka sana kwa hili. Kwa hiyo saa nyingine hata wanaogopa kunigusana na mimi mikono. Sasa na mimi natamani hata ningesalimiana, kwa hiyo inabidi nifanyaje? Ninawe ili waone na mimi ya kwamba niko pamoja nao, lakini pia kusupport ile la serikali ya kwamba tujiweke kwenye mazingira, labda kwamba namba 7 sasa tuende kwenye tukio lenyewe na hiyo na huo udongo wa ajabu ambao umefunuliwa kwa maono ya Mungu. Nitawatii tu wakisema tuvae zile nini, sijui kuna vitu vinavaliwa ili uweze kuingia kule.
Wewe hautovaa
Nitavaa. Sio navaa kwa sababu sishikwi na corona. Yaani sitaki kuonyesha kwamba niko tofauti na watu.
kwamba wewe special sana. Kwa hiyo huu udongo unatumikaje kwa mgonjwa?
Siwezi. Huyu udongo unatumika kwa kukoroga kwenye maji.
Alafu anakunywa.
Halafu anakunywa. Na kinywa inaenda inaua wale, inakuwa na nguvu, yani inasababisha chochote. Kwa hiyo inaponya hata magonjwa mengine tu huko huko ndani. Inasababisha chochote. Na ndio maana nilitakaga wapeleke wao wenyewe, hata wale wa TFDA. Niliwaambia hata wangeweza kupeleka, hata wakatumana wao wizara kule ambapo ugonjwa ulianzia. Na maana bado itaponya, sio mpaka mimi niwepo.
Tukimalizia, labda watu wanaweza wakasema kwamba hakupata hii dawa ambayo unasema umewapa. Utaratibu wa kuwafikia ulikuwaje? Walichukuaje kutoka kwa hawa TMDA?
Nani walichukua?
Uliwapelekea wewe? Walikuja
Niliwapelekea, walinituma niwapelekee, nikawapelekea
wapi? Makao makuu ya Dar es Salaam au hapa hapa Arusha?
hapa Central.
Central Arusha. Kwa hiyo walichukulia polisi.
Kwa hiyo ilibaki Central, sample polisi na walichukua na wao ili waweze kuona vizuri.
Okay, kwa hiyo okay. Basi mwisho kabisa waambie serikali, waambie Tanzania, waambie jamii juu ya ugonjwa huu.
Okay, mimi niseme tusikilize maelekezo ya serikali wa Tanzania, si ndio? Hata mmoja wapo nikiwa mimi. Tusikilize maelekezo ya serikali ya Wizara ya Afya wote. Na ndio maana niko na hii ya kunawa. Yaani hata sasa hivi nataka mnawe hapa, mkitoa mnanawa, alafu ndio inakuwa sawa sawa. Kwa sababu wanaagiza tufanye hivyo. Naweza kumalizia kwa kusema hivyo, lakini pia niseme ya kwamba udongo wa ajabu pia upo, lakini upo TFDA. Upo TFDA. Kwa hiyo ni wao ndio sasa wataamua ya kwamba namba 7 tumeangalia kile cha maono yako ya Mungu iko 1 2 3. Kwa hiyo unaweza tukakupa ushirikiano labda uende, kwa sababu kwanza hata huwezi kwenda. Hata sasa hivi nikitaka labda usiwezi kwenda, kwa sababu wale watu wako mitaani, wale watu wako wapi? Mikononi mwao tu bado. Kwa hiyo mimi niweze kuambia tu watu wa kwamba tuombe pia maombi, kwa sababu hata udongo ni maombi. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, kuombea nchi yetu isitokee maafa na kuleta usumbufu mkubwa sana kama nchi zingine Tuendelee kuomba, maana maombi yanasaidia. Hata kama rais alipokuwa anasema watu waombe, maana yake alikuwa anamaanisha anaamini Mungu ndiye anaweza akatusaidia kwenye janga hili pekee.
Sawa, mimi nimshukuru sana mtumishi Nabii namba 7 ambaye yeye amejibu maswali ya wengi kwamba mbona wakati ule ya wagonjwa ugonjwa huu umeanzia China alikopo anataka kwenda sana. Lakini pia watu wengine walikuwa wanataka kufahamu baada ya kufikishwa polisi na yeye anachodai usumbufu huo, je, hatua gani zingine zilichukuliwa? Kumbe dawa alishaitengeneza kaipeleka huko na bado inaendelea kuchunguzwa, labda kuna uwezekano ikionekana inafaa ikawa ni tiba mbadala kwa namna ambavyo yeye ameshauri na kuona hivyo. Mimi naitwa Korumba Lebabas ambaye niko sehemu ya kukamilisha haya mahojiano na mtumishi namba 7 na kukuwakilisha wewe kwenye yale ambayo ulikuwa unatamani kuyauliza, lakini unaweza ukacomment hapo chini kistaarabu ukawa sehemu ya kipindi hichi. Tuendelee kuchukua tahadhari ya kujikinga na corona. Wanasema ukipiga chafya unafanya hivi, ukitoa mafua labda unafanya hivi, ili mradi kutokumwambukiza mtu aliye karibu yako. Kwa heri.
Na kunawa mikono.
Na kuna mikono na sabuni kama ambavyo Nabii namba 7 hapa tunaoisha mikono tukiwa tunatoka. Kwa heri sana.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.